سبحان الله. نسألك هدانا هدانا فاقبل مولانا مولانا يا من تسمعنا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أولو الهداية الكرام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وخير الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. عباد الله, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kupata ajiri katika wakati kama huu. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atughufurie dhambi zetu katika wakati kama huu. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yufarrija hammana wa ghumumana, atufariji na atuondolee hamu zetu na ghamu zetu katika wakati kama huu, na atubashirie na atujaalie ni katika waja wake ambao nadkhuluna aljannata bisalamin aminin, tutakaoingia katika pepo kwa salama hali ya kuwa tumeaminika. Ya rabbal alamin, amin amin. Ikhwata almuslimin, tukiwa tena kwa kikao cha pili ambao ni mwezi wa pili umepita. Mwezi jana ni mwezi mosi kulingana na mnasaba wa darasa yetu. Mwezi huu ni mwezi pili. Mwezi uliopita katika wiki ya pili, katika wiki ya kwanza katika mwezi au wiki ya pili, tulikuwa hapa na tukazungumzia mada ya kuhusiana na al-istidhan, kutaka idhini katika adabu na akhlaki zilizoupamba Uislamu. Kuna masala ya istidhan, kutaka idhini. Ukienda nyumbani kwa mtu, ofisini, sehemu yoyote ambayo wewe huimiliki, huwezi kuivurumiza. Kuna adabu na akhlaki kama hii tumewekewa katika dini ya Kiislamu, tukaieleza kwa upana katika wiki iliyopita. Siku ya leo ningependa, kwa sababu kwamba tuko katika masiku ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao kitarehe naelezewa kwamba as-sahabatu kiram, masahaba watukufu, kanu yahzanun hazinun, walikuwa wakihuzunika Lintihai Ramadhani fi sittati ashhuri, walikuwa wakihuzunika kwa kumalizika Ramadhani kwa muda wa miezi 6. Maswahaba wana huzuni miezi 6 kuwa Ramadhani imefanyaje? Imeisha. Na vile vile tunaambiwa kanu yafrahuna wa yastabshiruna, walikuwa wakifurahi na wakipeana bishara bikudumi Ramadhana, kwamba Ramadhani yaja, fi sittati ashhuri, katika miezi 6. Wata sisi leo tuanze kupeana bishara na tuanze kujiandaa, na kwa sababu mwezi wa Ramadhani unaelekea na bado siku ngapi? Labda siku 19 ndio zimebakia, tukihesabu usiku wa leo sisi kuelekea Ramadhani, ma bakia illa 19 yawman wa 19 laila, tumebakisha siku 19 au siku usiku 19 ndio tumebakisha kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada hii ya kuukabili na kuupokea mwezi wa Ramadhani ni mada muhimu sana, kwa sababu wa kwanza aliwafundisha masahaba mpaka kuingiwa na hamu, kuwa na huzuni kwa miezi 6 na kuwa na bishara wakibashiriana kwa miezi 6 kwamba mwezi wa Ramadhani unakuja. Aliwafundisha haya ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye aliwafundisha masahaba haya walipoujua mwezi wa Ramadhani ni mwezi kuna nini ndani yake, ni mwezi kuna fadhila gani ndani yake, ni mwezi sisi twafaa tuwe vipi katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu masahaba ndio wakawa wanauhuzunikia na wanaufurahikia. Na sisi vipi tutauandaa katika kuupokea mwezi wa Ramadhani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaukabili mwezi wa Ramadhani, kama amama nnas wa khataba khutbatan, alisimama mbele za masahaba na akatoa khutba huku akisema, ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, enyi watu, qad aqbalakum shahrun adhimun, sio kuwa mmeingiliwa. Qad aqbalakum, ma maana hadha? Qad aqbalakum, umewakabili. Kama sasa hivi sisi tumekabiliwa na shahrun adhim. Mtume asema shahrun adhim, sio shahri tu, shahrun adhim, mwezi mkubwa umetukabili, mwezi mkubwa sana, mwezi wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yastakbilu Ramadhan bisuratin khassa, alikuwa akiupokea mwezi wa Ramadhani kwa maumbile hasa, kama la yastakbilu shuhuri albaqi, kama alivyokuwa haipokei miezi mingine iliyobakia. Ramadhani alivyokiipokea kwa namna yake. Kiombe masahaba, kad akbalakum shahrun adhim, umewakabili nyinyi mwezi mkubwa sana. Katika riwaya nyingine, ayuha nnas kad atakum shahrun mubarak, enyi masahaba, kad atakum, unawajilieni nyinyi sasa waja, shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa. Riwaya ya kwanza shahrun adhimun, riwaya ya pili shahrun mubarakun, mwezi uliofanyaje? Uliobarikiwa. Mtume akaendelea na hadithi kama hii akisema, faradhallahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhia kufunga. Mwezi wa Ramadhani umetuelekea, Na yatakiwa sisi, ikiwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiukabili mwezi wa Ramadhani kwa bishara na furaha, na sisi tuukabili vipi mwezi kama huu na tuupokee vipi mgeni kama huu? Unajua, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wametuonyesha utukufu wa kuupokea mwezi kama huu, kila mtu humpokea mgeni wake kwa kadiri ya thamani anavyomthamini yule mgeni wake. Kuna mgeni ni wa kupikiwa tu chakula cha kawaida kile kile tunachokula nyumbani. Kuna mgeni utaandaa na mazingira ya nyumba hasa, utapiga na rangi, utatandika, utafunga na pazia mpya, utaleta na kapeti mpya, achilia mbali chakula. Ndio usiulize upande wa chakula namna ya kumpokea mgeni unayemthamini. Kila aina ya chakula utaona hiki bado sijamfanyia. Kila aina ya vinywaji utamthamini ule mgeni, kwa sababu ni mgeni wako mtukufu, ni mgeni wako ambao umemthamini. Na sisi waumini katika imani zetu, kila mtu ana kadiri ya imani yake na kadiri ya mwelekeo wake, namna anavyofikiria kuukabili na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. As-sahaba kanu yastaqbilunahu bilfarhi wassurur, walikuwa wakiukabili kwa furaha na kufurahika, bikudumi shahri Ramadhan, kwa kuingiliwa na kukuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imanan fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha ma unzilat suratun, pindi inapoteremshwa sura katika Qur'an, wale waumini, faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi iman. Furaha ikiteremka sura huwa wakisema ayyukum zadathu hadhihi iman, ni nani atakaopanda na kuzidi furaha yake na imani yake. Ayyukum zadathu hadhihi iman. Fa amma alladhina amanu, wale walioamini, fazadathum iman. Ikiteremka sura katika Qur'an, ikiteremka aya, akisomewa aya ya Qur'an, imani yake inafanyaje? Inazidi. Wa hum yastabshirun, na hali ya kuwa wao wakipeana nini? Bishara kwamba imeteremka Qur'an. Muumini yoyote anapoona lema au anapofanya lema au anaposikiza lema au anapohisi kwa lema, yastabshiruna biqulubihim, nyoyo zao huwa na furaha, nyoyo zao huwa na bishara. Hii ndiyo alama ya waumini kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kwamba wewe, ukiona umekabiliwa na jambo la kheri, moyo wako ndo unakuwa mzito. Ukiona wewe umekabiliwa na jambo zuri, moyo wako unakuwa taabani. Mfano, ukiona moyo wako umekabiliwa na swala, wakati wa swala tayari, basi wajitia mashughuli, waona mzito utaki, waona dhiki kule kwenda kuswali. Ile adhani ikiadhiniwa, salala, sasa hivi jamaa tayari alasiri, siyapata usingizi vizuri. Moyo wako yani waona uzito kwa yale mema, kwa yale mazuri. Hii si alama ya moyo mwema, si alama ya moyo wa mu'min, hii ni alama ya moyo wa mnafiki. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wana uvivu katika swala, na si katika swala tu, katika Jambo lolote zuri linalokukabili utaona una uzito kulifanya. Jipime kiasi ya moyo wako, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja aweza kujipima kiasi cha moyo wake. Leo hii Ramadhani inatuelekea, tayari kuna watu nyuso zao wamekunja. Mwezi wa kutokula waja, yeye ni mtu wa kula, hafikiri kwamba huu ni mwezi wa kuvuna wa ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona ajabu, kuna mtu saizi yuwafunga safari kwa sababu yeye uko maeneo ya ardhi ya Waislamu na Waislamu hufunga na yeye hawezi kufunga, yupo tayari kupanda ndege aende nchi ambazo hakuna Waislamu afanye yake tu kwa sababu ya kisindikizo kwamba mimi ni nani, ni msafiri na ruhusiwa kula, lakini si kwa malengo hayo. Malengo yake ni kuacha kufunga. Leo twakabiliwa na mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi wa neema, ni mwezi ambao tubashirie mema katika kuingia mwezi kama huu. Katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi iliyoko katika Muslim, Sahih Muslim, kulitokezea masahaba wawili min Bani Qudaa, masahaba wawili kama hawa kutokamana na kabila la Bani Qudaa, fa aslama maa, wakaislimu kwa pamoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoislimu, falam yamurra zamanan tawila, hazikupita zama zirefu, wakaingia katika jeshi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wawili. Baada ya kuislimu tu, jihadi imetangazwa, wote wawili wakaingia katika jihadi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastushhida ahaduhuma, mmoja wao akapata ushahidi, akafa shahidi ndani ya vita pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama jazaa shahid, ni yapi malipo ya mashahidi? Fajazauhumul janna, malipo ya shahidi moja kwa moja ni wapi? Peponi. Mtu amekatwakatwa katika jeshi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amekufa. Warazaka Allahu al-akhara umra, mwingine akawa hakufa shahidi katika wale wawili, Mwenyezi Mungu akampa umri. Famata ba'dahu, akaja akafa na yeye baada ya yule mwenzake, baada ya miezi au baada ya mwaka, kama ilivyonakili katika hadithi. Famata ba'da ami, akafa baada ya mwaka mmoja. Sayyiduna anayoisimulia hadithi kama hii ni Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadul mubashirina bil janna, ni katika masahaba 10 wale aliwabashiria pepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao ni Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah aelezea kisa kama hichi akasema, faraaitu ljannata fil manami. Talha asema nikaona ndoto katika usingizi, nikaiona pepo. Talha asema katika usingizi nimeota, akaiona pepo. Kwa hiyo pepo, kuna watu duniani waliiona pepo? La, kwa sababu Talha asema niliiona pepo katika usingizi. Hakuna mtu ameiona pepo, la yaqdhatan wala fil manam, hakuna mtu ameiona pepo kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si usingizini wala si akiwa macho. Hakuna mtu ameiona pepo. Mtume asema ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at, fa idha ra'aita shay'an fil manami alaysa dhalika mar'a. Ukiona kitu katika usingizi, hao si maoni, ni maoni, umeona. Alaysa ru'ya tatahaqqaqu ba'da al-yaqظa, Sio mtu aweza kuona ndoto na ndoto kama ile ikahakikika akaiona ni kweli baada ya kufanyaje, ya kuamka. Faruya mar'a, ndoto ni maoni, unaona vitu. Kwa hiyo Talha bin Ubaidillah asema faraaitu aljannata fil manam, nikaiona pepo katika usingizi. Ulama wanasema walaysat aljanna, sio pepo ile pepo, bali aljanna bimaana albustan, kwa maana nini ya bustani, kama vile tafsiri ilivyokuja katika Qur'ani kulingana na kisa cha baba yetu Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu alimwambia ni Adam, qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ingia ingia na mke wako peponi, aljanna. Ulama wanasema hii ilikuwa sio pepo ile pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama, kwa sababu katika sharti moja za pepo, faman dakhalaha la yakhruju minha, mwenye kuingia atoke. Alitoka vipi Adam? Katika sharti miongoni mwa sharti ya pepo, la yadkhulu fiha iblis, Iblis hawezi kuingia ndani ya pepo. Sasa Ibilisi aliweza vipi kumfikia Adam kumpoteza? Katika miongoni mwa sharti ya pepo, la yadkhulu fiha ahadun illa ba'da al-maut, hakuna mtu ataingia ndani ya pepo isipokuwa baada ya nini? Ya kufa. Kaifa dakhala fiha, vipi aliingia Adam? Hizi ni hoja za wanazuoni kuonyesha kwamba Adam hakuwa ndani ya pepo yenyewe, bali alikuwa katika aljanna, bustani aliyoliandaa Mwenyezi Mungu nje mwa pepo. Hizi ndio tafsiri sahihi katika Jamhuri ya Ulama. Kwa hiyo na huyu sahaba wa Mtume, sahaba alikuwa ni ahadul mubashirina biljanna, alibashiriwa pepo, asema raaitu fil manami aljanna, sema nimeona katika usingizi pepo. Ilikuwa si ile pepo bali ni bustani. Asema katika janna hii niliyoona katika wale watu wawili min Bani Qudaa walioislimu, fadakhala ahaduhuma, akaingia mmoja katika wale watu wawili walioislimu katika Bani Qudaa, fadakhala almuakhkhara mauta, akaingia yule aliyochelewa kufa, yule aliyochelewa kufa, fadakhala aljannata musbaqa, akaingia peponi mbele. Wadakhala shahidu ba'dahu, yule aliyokufa katika jihadi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia baada ya yule ambao hakufa kwenye nini? Kwenye jihadi. Yule aliyochelewa kufa akafa kifo cha kawaida. Wale watu wawili walioislimu katika kabila la Bani Qudaa. Talha asema fataajabtu min dhalik, nikaona maajabu na ndoto kama hii. Talha asema nikamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqasastu lahu, nikamtolea habari nilizoziona katika usingizi. Akamuuliza, ya Rasulullah, walimadha dakhala almuakhkhar mauta, kwa nini aliingia peponi yule aliyochelewesha kufa, yule aliyokufa baada ya mwaka mbele, kisha shahidi aliyokufa katika jihadi katika masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameingia peponi nyuma ya yule aliyotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Talha, awalaysa almuakhkhar, je, hakuwa yule aliyechelewa kufa adrakahu Ramadhana, ilimpata yeye mwezi wa nini? Wa Ramadhan, fasama waqama wa faala kadha wa kadha wa kadha. Je, haikuwa yule aliyechelewa kufa aliingiliwa na Ramadhani, fasama, akafunga, waqama, na akasimama, wastaghfara wakaraa wakadha wakadha wakadha. Mtume akaanza kusema hakuwa huyu aliochelewa kufa aliingiliwa na Ramadhani, akafunga, akasimama, akaita istighfar, akasoma Qur'an, akafanya kadha na kadha na kadha. Talha akamwambia bala ya Rasulullah. Kwa nini? Ndiyo, aliingiliwa na mwezi wa Ramadhani na alifanya hivyo ulivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa yule amepata daraja zaidi kuliko hata shahidi, kwa sababu yeye aliingiliwa na mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Lakini si mujarrad wa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani kwa wewe kumshinda shahidi.
Nchini ngao kwa nikiingiliwa Ramadhani hata mashahidi nitawashinda. La, Mtume angalia maneno yake ya mwisho, aliingiliwa na Ramadhani, Mtume ameuliza kisha awalaisa kama, je, hakusimama katika mwezi wa Ramadhani? Wasama, na akafunga katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani ni amali, Ramadhani ni ibada, kufunga, kusimama, tarawih, tahajjud, istighfar, qira'atul Qur'an. Kwa hiyo Ramadhani ni amal, si mujarrada kuingilia mwezi wa Ramadhani itakuwa tayari wewe umemshinda shahidi. La, illa bil amal, isipokuwa kwa kujipinda na matendo yale ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani, fiha lailatun, kuna usiku ambao khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Ukiwafiki usiku kama huu, inakuwa wewe tayari umefanya ibada usiku, umeamka, yani umekesha idadi ya usiku wa miaka 83 na miezi. Muona fadhila zilizoko katika mwezi wa Ramadhani. Ndio masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa wao wana hamu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi tutaukabili mwezi wa Ramadhani? Tutaukabili mwezi wa Ramadhani bilhamdi washukri. Tutaukabili mwezi wa Ramadhani kwa kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwamba sisi tunaukabili kuuelekea mwezi wa Ramadhani na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, kama ilivyokuja katika riwaya, Allahumma barik lana, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban. Hii ni riwaya tegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, ewe Mola tubarikie katika miezi kama miwili kama hii, Rajab na Sha'bana, wa ballighna Ramadhan. Ya Rabbi, tufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Ewe Mola tufikishe ya Rabbi. Na katika kustakbal mwezi wa Ramadhani ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekufikisha katika kingo. Anytime sasa twaingia katika ground, anytime twaingia katika mwezi huu. Waone uwe na furaha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilhamdi wa shukri, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa amempa Musa nafasi, alimpatia Musa nafasi kwamba ni kalimullah. Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa alipokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa kikamjia kitu katika fikra yake ili amuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu baba yetu Adam alayhi salam. Akamwambia, ya Rabbi, huyu baba yetu Adam, kaifa istataa an yuaddiya shukra ma sana'ta lahu, aliweza vipi baba yetu Adam kutekeleza shukrani kwa yale uliyomfanyia wewe? Kwa sababu khalaqtahu biyadik wa nafakhtahu min ruhik wa askantahu jannatak wa zawwajtahu. Akamtajia yale mema Mwenyezi Mungu alomfanyia Adam kwamba Mwenyezi Mungu umemuumba Adam kwa mikono yako, wa nafakhta fihi min ruhik, ukampuliza Adam roho yako, wa askantahu jannatak, ukamuingiza katika pepo yako, ukampa na mke. Vipi Adam katika hali kama hizi aliweza kutekeleza shukrani kumwambia Mwenyezi Mungu nimekushukuru? Musa anamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, inna Adama, hakika ya Adama alayhi salam, hakika ya Adama alayhi salam arafa dhalika, alijua hilo kwamba Mimi ndio nimemfanyia. Fahamidani, akanishukuru mimi. Fakana, ikawa kule kunishukuru mimi Adam, kule kujua kwa Adam, kutambua kwamba haya niliyomfanyia ni nani? Ni mimi. Basi fakana dhalika shukran lima sana'tu lahu, ikawa huko ndo kunishukuru kwa lile nilofanyia. Arafa Adam, Adam alijua kwamba haya niliyoyafanya nimfanyia ni mimi. Kwa hiyo na mimi na wewe katika kutekeleza shukrani na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumekabiliwa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tambua kwamba alokuwafikia tukafika mpaka hapa kwamba tuko karibu na ground ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alokuwafikia kufika hapa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua neema kama hii, kama alivyotambua baba yetu Adam, ndio tuweze kushukuru ile afya, tuweze kushukuru ule umri, tuweze kushukuru huu uhai aliotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata almuslimin, ahamu shay'in, kitu muhimu sana katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama walivyofanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni al-istighfar. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujidhalilishe na kukumbuka yale maovu tuliyoyapitia kwa muda wa mwaka mzima mpaka leo tukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umwambie ya Rabbi tub alayya, e Mola nisamehe. Istighfar ndio wakati wake sasa katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Kathratul istighfar, tukithirishe istighfar katika kupokea mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani yenyewe kwanza ni kafaratun lima bainahuma. Tuingie katika mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani yenyewe alipotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramadhan ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma. Ramadhani mpaka kuja Ramadhani nyingine, kupatikana mwezi wa Ramadhani ni kafara, ni kifutio kufutiwa madhambi yetu. Kwa hiyo kabla hatujaingia katika mwezi wa Ramadhani, tayari tuanze kujitayarisha kufuta na kusamehewa dhambi zetu na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar. Istighfar ni muhimu sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Quds, wewe kama hutamtaka Mwenyezi Mungu istighfar, ujue umejiweka katika mahali pabaya sana. Usijiamini kwamba wewe ni perfect, uko safe. Ukijiona kwamba wewe hujui kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, ujue basi wewe una kasoro na Mola wako, una kasoro kubwa sana kwa Mola wako, kwa sababu wewe ni mwanadamu, na mwanadamu yoyote ana maumbile ya kufanyaje? Ya kukosa. Alima dhalika au lam ya'lam, afanye makosa akijua kwamba mimi nafanya makosa, au afanye makosa mengine pasina kujua kwamba mimi nafanya makosa. Kwa hiyo unafaa kila wakati uwe unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, sawa sawa, inkana alaika dhanbun, ikiwa sawa sawa, ikiwa una madhambi, hata kama hauna madhambi, mwombe Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu nisamehe. Sawa sawa, ikiwa una madhambi, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yakun yadhnib, hakuwa akifanya madhambi, wama adhnaba, na wala hakufanya madhambi katika uhai wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la fi sigharihi wala fi kibarihi, la qabla al-bi'thati wala ba'da al-bi'thati, hakufanya madhambi katika udogo wake wala katika ukubwa wake. Hakufanya madhambi Mtume kabla hajatumilizwa, hata baada ya kuwa ametumilizwa ni mtume, Mtume hakufanya madhambi, kwa sababu yeye ni katika wale maasumun waliohifadhiwa na madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal hata mwisho Mwenyezi Mungu anamwambia inna fatahna laka fathan mubina. Aya hii imeteremka mwaka wa 8, bado mwaka mmoja na nusu au bado miaka miwili tu mtume afariki katika ulimwengu, bado miaka miwili mtume afariki. Aya hii ndio imeteremka. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, akusamehe dhambi zako zilizotangulia na zitakazokuja, wama taakhara. Lakini je, mtume alikuwa na madhambi? La, hakuwa na madhambi. Na ndiye alikuwa akituambia sisi, inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, kila siku asema ninamtaka Mwenyezi Mungu msamaha na ninatubu, natubia kwa Mola wangu mi'ata marra, mara 100. Katika riwaya nyingine mara 70. Je, mimi na wewe yataka tutake msamaha kwa Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mimi na wewe twajijua madhambi ni mingi. Usifikiri madhambi kwenda kuchukua kisu kumdunga mtu, au madhambi ni kwenda kudhulumu mali ya mtu. Kila kiungo kina dhambi, na sisi tufanya madhambi bila kujali wala bila kujua. Si midomo yetu tunazungumza maneno bila kujali, kama wakati huu sasa ni wakati wa siasa, hikdi nyingi, kusengenya kwingi, kuchochea kwingi. Haya yote ni madhambi tufanya kwa ndimi zetu na midomo yetu, maangalizi yetu. Subhanallah, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa muoni mwanamke amvaa miniskirt au amevaa kifua, ukiangalia mashallah, umbo lake subhanallah, mwendo wake mashallah, basi utamwangalia, ukishtuka mwenzako mgongo, pole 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 bwana, kwa bahati mbaya. Yale madhambi, an-nadhara ila ma harrama Allah ithmun, na unapokonya nuru ya uso wako, yale ni madhambi tuyafanya tena bila kuchochazo, yani mazingira ya kawaida. Kisha muangalia usema, wallahi mimi napenda vyeupe vyeupe, ni kile cheusi tu kile. Tatumaliza hao Afrika Afrika na mavazi yao haya. Ndio utakuta mtu hata haja. Subhana, madhambi yale tunayafanya. Mwangalia mwenzako huku wamchukulia chuki, huku wamsengenya. Yote haya ni madhambi yanatakiwa tutake msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bil akhasi kuwa tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Quds, lau lam tudhnibu, lau hamfanyi madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba lau waja wangekuwa hawa tulionao hawafanyi madhambi, basi la khalaqa Allahu qauman ghaira, Mwenyezi Mungu akalituondosha sote akawaumba watu wengine ambao watakaokuja wafanye nini? Madhambi. Thumma yastaghfiruna Allah, kisha wamtake msamaha nani? Fayatubu alayhi, Mwenyezi Mungu awasamehe. Kwa hiyo sisi ni waja wa madhambi, sisi wanadamu sote ni waja wa madhambi, lakini tunapofanya madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahi zaidi ukiwa umefanya dhambi ukarudi kwake ukamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu husikia raha, hufurahi zaidi, mpaka Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, adnaba abdi dhanban, mja amefanya dhambi, faqala Allahumma ghfirli. Mwenyezi Mungu asema mwenyewe katika hadithi, ewe Mola nisamehe mimi. Faqala Allahu tabaraka wa taala, adnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya madhambi, faalima anna lahu rabban, mja kama ule akajua kwamba mimi nina Mola nimwombe msamaha, na akaniomba msamaha, faghafartu lahu, na mimi nimemsamehe. Faalima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi, mja kama ule akajua kwamba Mwenyezi Mungu na Mola mimi anayesamehe dhambi Na anayeadhibu kupitia dhambi akalitaka msamaha, na mimi nitamsamehe. Kwa hiyo madhambi, kullu bani adama khata, wanadamu sote ni wakosa. Lakini kwa nini wewe mwenye kufanya makosa ukawa bora? Wa khairul khata'ina, unakuwa bora wakati unapofanya makosa, kisha makosa kama yale ukarudi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, unakuwa wewe ni bora. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Wakati ule ukimtaka Mwenyezi Mungu msamaha, ya Rabbi nisamehe, kaa kipembeni, lia, tadharraa lillah, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, nisamehe ya Rabbi. Wakati yale maovu uliyofanya Mwenyezi Mungu hubadilishia yale maovu katika miongoni mwa fadhila za istighfar, akubadilishia kufanya nini? Akakufanyia mema. Ikhwata almuslimin, hakuna kitu kizuri katika kutengekewa na mambo yetu kama istighfar. Nafikiri adhana tayari na dakika 5. Hakuna kitu kizuri katika kutengekewa na mambo yetu kama kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata kila ulitakalo. Ikiwa na dhiki za nyumbani kwako, wanao, watoto wako, kithirisha istighfar, taja Mwenyezi Mungu hata yuqalu annaka majnun. Taja, leta istighfar mpaka watu waseme ule mwendawazimu. Maanake ukipita mbele za watu umeshika tasbihi na astaghfirullah, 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 la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, waleta istighfar, watu watakuona ule nani nini ule bwana, mbona azungumza peke yake? Maanake maskini hawajui kwamba kuna watu huzungumza peke yao na kuna watu huzungumza na Mola wao. Usijogope istighfari sehemu yoyote, barabarani, katika kazi zako, katika nyumbani kwako. Una dhiki zako za nyumba yako na wanao, una dhiki zako za mkeo, una dhiki zako za makazi yako, una dhiki zako za biashara yako, una dhiki zako za maradhi, una dhiki zako za aina yoyote. Leta istighfar, muelekee Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man lazima al-istighfar, yule ambaye atajilazimisha na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kujilazimisha na istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtamjalia min kulli hammin faraja, kila hamu utaondoshewa. Na sasa ni wakati wa istighfar, tuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min kulli dhiqin makhraja, na dhiki zote Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa namna usiotarajia wewe. Tuangalie katika kisa cha al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Imam Ahmad bin Hanbal wa khabbazu wa harisu masjid. Imamu Ahmad bin Hanbal na mtengezaji mikate, wanahitaji kizungu bakara, baka sio beka, sio mtengezaji mikate, mpikaji mikate. Kisa cha Imamu Ahmad na huyo mtengezaji mikate na harisul masjidi, na mlinzi wa msikiti anaofunga milango msikitini na kusimamia msikiti. Ahmad bin Hanbal ishtahara biismihi wa ilmihi, amekuwa mashuhuri kwa ilmu yake, wa taqwahu wa tawadhu'ahu, mashuhuri, kila mtu anasikia Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal. Lakini wakati wa zama hizo ulikuwa waweza sikia jina la mtu na ukakaa na yeye na ukala na yeye na ukazungumza naye na usimjue kwa nani, kwamba ni yeye, sababu ilikuwa si wakati wetu wa sasa. Kuna mawosa, kuna mapicha, kuna waweza sikia mtu lakini hata usimuone ukamjua huyu nani, na ukamuona na ukakaa naye mpaka kaenda zake, ndio ukajua, ukaambiwa yule umjua yule nani, yule fulani fulani yule, ukashangaa. Ahmad bin Hanbal alikuwa akisafiri kwa kutafuta elimu na akisafiri.
Akaingia saa za jioni katika mji mmoja, hana maawa mengine aliyoyategemea isipokuwa nienda msikitini. Akaswali magharib. Alipomaliza kuswali magharib, akiswali na isha, ni usiku, msikiti utaka kufungwa. Yule mwenye kufunga msikiti amekaa amsubiri huyu shekhe atoke, amwona shekhe ameketi tu aleta dhikri zake. Ahmad bin Hanbal anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta adhkar. Yule akamfuata akamwambia, bwana toka, mimi nitakufunga msikiti. Kama hapa kuna mwenye kufunga msikiti yuko ustadhi pale. Akamwambia Ahmad bin Hanbal, toka bwana, msikiti nitakufunga mimi. Lakini yeye hamjui kwamba ni nani, ni Ahmad bin Hanbal. Akamwambia Sheikh, na Ahmad bin Hanbal alikuwa amekuwa mzee, ana umri wa utu uzima. Akamwambia mtu mzima, toka, mimi nitakufunga msikiti. Ahmad bin Hanbal akamwambia, mimi nimekuja hapa ni mgeni na sina pa kulala, niape hapa msikitini nilale. Yule akamwambia, msikiti wetu hauruhusiwi watu kulala, toka. Ahmad bin Hanbal akamwambia, basi kama nidhamu yenu ni hiyo, basi funga, niache hii nafasi ya nje hapa kwenye kibaraza, nilale hapa nje kwenye kibaraza. Askari alikuwa muanid, akamwambia la, hata kwenye kibaraza hapa msikitini ulali, ondoka. Muda akapita, Khabbaz ule beka mwenye kufanya mikate yule Harisul Masjid amshika Imamu Ahmad bin Hanbal, amsukuma, amwambia ondoka hapa. Angalia Imamu Ahmad bin Hanbal hakumwambia wanijua mimi ni nani? Mimi ni Ahmad bin Hanbal. Lau kama angalimwambia hivyo, yule Harisul Masjid angalimfungulia milango yote msikiti na kutetemeka, kwamba ingia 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 ingia, kwa sababu Ahmad bin Hanbal ni mwanachuoni mkubwa, sifa zake zimeenea kila mahali, lakini maskini afanyaje? Hamjui, amwona mtu mzima na vitabu vitabu vyake, toa fukuzile mbali. Khabazi aona ndaro na vita, ule mwenye kufunga msikiti amsukuma Ahmad bin Hanbal, ondoka ondoka, usilale hapo, usilale. Ule Khabbaz mwenye kutengeza mikate akaenda pale akamwambia, ya Sheikh, nakuomba kama utakuwa uko free, twende pale kibandani kwangu ukalale na mimi. Ahmad bin Hanbal akamwambia sawa, twende. Akaenda pale kwenye kibanda kama kile, akaingia na Ahmad bin Hanbal akalala. Ahmad bin Hanbal akiingia katika kibanda kama kile akuta ni nyunga za ngano, nyunga zimejaa. Bwana kama ule akapumzika kidogo tu, baada ya kupumzika kidogo akainuka, sasa akaanza kwa saa 6 akaanza kuandaa mikate yake. Wakati anashika unga kukanda, yule Khabbaz ulimi wake ni ratban bil istighfar, ulimi wake umerutubika kwa istighfar. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah, astaghfirullah. Yuwakanda unga, yuwakata madonge, yuwatengeneza mikate, lakini la yaskutu anil istighfar, ulimi wake analeta istighfar, anataja istighfar, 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 hatta talaa alfajr, mpaka ikatokezea alfajiri. Wakaswali alfajiri. Walipomaliza kuswali alfajiri, Imamu Ahmad akamfuata akamwambia, ya shakhs, e mtu, una nini wewe? Na kuona waleta istighfari sana usiku kucha wafanya kazi, lakini istighfar umeshika istighfar. Akamwambia ndio, mimi najua faida ya istighfar. Hii istighfar ndio inanipa nguvu mimi kufanya biashara yangu. Hii istighfar ndio inanipa riziki mimi. Hii istighfar ndio inanipa furaha mimi. Hii istighfar, kila ninachokitaka katika umri wangu nakipata. Asema nikiwaza kitu nakitaka katika umri wangu kwa sababu ya istighfari, mimi nakipata hapo hapo katika umri wangu. Sijawahi tamani kitu kwa sababu ya istighfari nikakikosa. Kile ninachokitamani nimekipata, isipokuwa tu ya hamjui ni nani. Amwambia isipokuwa kitu kimoja tu mimi ndio nimekitamani katika umri wangu bado sijakipata. Nimetamani katika umri wangu nionane na Imamu Ahmad bin Hanbal. Natamani jambo moja tu ndio sijapata. Natamani katika umri wangu nikutane na mwanachuoni, mwanachuoni mwenye takwa, mwenye ilmu. Mwenyezi Mungu alikutanisha na mwanachuoni kama huyo anaitwa Al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Subhanallah, fadharifat ainai Ahmad Imam bin Hanbal, Ahmad Imam bin Hanbal macho yake akatoa machozi akilia, huku akimwambia ha ana Ahmad bin Hanbal, mimi ndiyo Ahmad bin Hanbal. Sallu ala rasul. Hizi ndio fadhila za istighfar. Akamwambia lakad faraja Allahu hammaka bi ru'yati al-Imam Ahmad, Mwenyezi Mungu amekuondoshea hamu yako unayoitaka kuonana na Imamu Ahmad bin Hanbal. Wa ha ana Imam Ahmad bin Hanbal, na mimi ndio Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo istighfar, ukishikamana na istighfar, kila unachokitaka utakipata, kila unachokitarajia na hamu zako na dhiki zako zote zitaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fungu na sisi, atuwezeshe ndimi zetu, atuwezeshe nyoyo zetu kuweza kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika ajabu za Qur'an, katika miujiza na maajabu ya Qur'an, neno istighfari katika Qur'an limetajwa mara 247. Neno la istighfar, istighfar, istaghfiru, ghafara, ghafuru, yaghfiru, yastaghfiru. Hili neno la istighfari na mushtakati zake limekuja mara 247 katika Qur'an. Lina mafungamano gani na moyo? Na moyo, qalb, neno qalb, qalbun, qulubun, qulubuhum, qulubuna, qalbi limetaja katika Qur'ani pia vile vile mara 247 kuonyesha kuna mafungamano makubwa sana baina ya istighfari na nyoyo zetu. Kwa hivyo tufungamanishe nyoyo zetu na istighfari, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe msamaha, na bil akhas kuwa tuko katika kuingia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuupokee na kuandaa kwa kusema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Tayeb, baada ya kuelezea mingi yanayoambatana na matendo ambao fungamane nao katika kufanyia istikbal unu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotukabili, mojawapo tumesema ni tukithirishe al-istighfar.
Kwa baada ya kukomea hapa, ningependa tukumbushane tena masala muhimu ambao yanatuelekea baada ya siku tatu zinazokuja au siku nne, tutaingiliwa na usiku mtukufu, usiku mkubwa, Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wa nusu ya Shaaban, ya mwezi huu wa Shaaban. Huu ni usiku ambao na mchana wake unaofuatia tutanabahini nao sana, kama alivyotuhimiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila za usiku kama huu hutokezea kuwarehemu waja wake, fayaghfiru lilmu'minin. Mwenyezi Mungu hutokezea katika usiku huu wa Lailatun Nisfi min Shaabani, fayaghfir lilmu'minin, akawasamehe waumini wote wote, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Hii istighfar tunaohimizana leo hapa usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, Mwenyezi Mungu huwasamehe waumini wote, wa yumli lilkafir, na kafiri asokuwa muumini ambaye ni kafir, yumli lilkafir, Mwenyezi Mungu humpa muhula, asa yarji, huenda kafiri naye akarudi, fayadkhula fil islam, ili aingie katika Uislamu, fayantiqa la ilaha illa Allah, ili atamke kalimata la ilaha illa Allah, fayumli lilkafir, Mwenyezi Mungu humpa muhula kafir. Wayadau ahlul hikdi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha wale watu wa hikdi, hawasamehi watu wenye hikdi, wenye chuki, wenye ghadhab, wenye utesi. Katika usiku huu wa Lailatul Nisfi min Shaabani hawasamehewi. Ikiwa wewe umeteta na mwenzako, una ugomvi na dada yako, una ugomvi na jirani yako, una ugomvi na Muislamu mwenzako, usiku huu waumini wote husamehewa, isipokuwa wewe mwenye ugomvi. Usiku huu hupati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Innaha lailatun adhima, usiku huu ni usiku mkubwa. Waqad sammaha alulama biasma'in idda, wanazuoni wameuita majina tofauti. Innaha lailatun mubaraka, lailatu dua, lailatu alshafaa, lailatu alqisma, lailatu laila. Wanazuoni wameuita majina zaidi mingi sana usiku kama huu. Innaha lailatu idul malaika, lailatu nisfi min Shaaban ni usiku wa idi ya malaika. Semekana kwamba inna lilmalaikati idain kama anna lilmu'minina idain fil ard. Inna lilmalaikati idain, malaika wana idi mbili fi samaa, mbinguni. Kule mbinguni kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaoitwa malaika. Imani yetu sote tuamini katika nguzo sita za imani. Moja ni antumina billahi, ya pili wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuamini kwamba malaika wako mbinguni na kuna malaika wako ardhini. Sisi hapa tuamini katika imani yetu ya Kiislamu kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa ni malaika tuko nao hapa tulipo, na kuna malaika, malaikatu rahma, malaika wa rehma wanaohudhuria katika jalsa kama hizi. Illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhumul malaika, vikao kama hivi huteremka utulivu na malaika wa rehma hutufinika zile mbawa zao. Kwa hivyo kuna malaika tuko nao, kuna malaika ambao tuko nao katika ardhi kama hii, na kuna malaika wako mbinguni. Na hao malaika walioko ardhini marjai yao ni mbinguni, hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Inna lilmalaikati idain, malaika, hakika malaika wako na idi mbili, fi samaa, kule mbinguni. Kama anna lilmu'minina idain fil ardi, kama vile sisi waumini tuna idi mbili katika ardhi, Idul Fitri wa Idul Adha, na malaika wana idi mbili, lailatain idi, wana usiku miwili ni idi kwao. Nao ni usiku gani na usiku gani? Usiku wa kwanza ni Lailatun Nisfi min Shaaban, na usiku wa pili ni Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hivyo usiku huu wa Lailatun Nisfi min Shaaban ni usiku muhimu sana. Mtume ametuhimiza faqumu lailaha idha atakum nisfu min Shaaban, Lailatun Nisfi min Shaaban, pindi mtakapojiliwa na usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, faqumu lailaha, simameni usiku wake. Tusimame usiku tuswali tahajjudi, tusome Qur'ani, tulete istighfar usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban. Na ndio wanazuoni wakaeka ile inapoingia tu magharibi, ulama wakaona wakusanye watu, kusomwe Yasini, kusomwe dua usiku kama ule, kwa sababu baada ghurubi shamsi, usiku wa Lailatun Nisfi min Shaabani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka na akasema, ala hal min mustaghfirin fa aghfira lah, ala min mustarzikin fa arziqa lah. Kuna mwenye kutaka msamaha nimsamehe, kuna mwenye kutaka riziki nimruzuku, kuna mwenye kutaka kadha wa kadha wa kadha. Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku haya yanapatikana katika usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban. Kwa hiyo ni usiku muhimu na ni usiku ambao tusimame kama alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasumu naharaha, na tufunge mchana siku ile ya siku 15 katika mwezi wa Shaaban ni sunna kufunga, wasumu naharaha, na tufunge mchana wake, mchana wa nisfu min Shaabani tuuhuishe kwa somo, kwa kufunga. Inshallah nimetabaruku baada ya adhani. Kabla ya adhani nilikuwa nikitamba, sababu alikuwa najiona peke yangu, lakini baada ya adhani nimetabaruku kwa amri ya mwanachuoni wetu, ya alimu wetu East Africa, alimul alami, mwanachuoni wetu ambao ni mu'tabaru fil alam, anazingatiwa katika ulimwengu, fakhri yetu Mombasa yetu, fakhri yetu pwani yetu, fakhri yetu Kenya yetu. Mwenyezi Mungu ampe afya na hifadhi ya Rabbi. Twampa pole kwa kufiliwa na mzee wetu mzaa mwema. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu amjalie mashukio yake Jannatul Firdausil A'la, kwa kazi na tunda aliyotuatia la fakhri yetu kama hii mwanachuoni wetu. Mwenyezi Mungu amjalie inshallah pepo na tangamano lake minan nabiyina wasiddiqina washuhada. Amin, amin. Nitakomea hapa kwa dakika 5-10 zilizobakia. Shekhe langu mwanachuoni wetu na yeye atatufanyia taaliki kidogo kwa haya tuliyoyagusa na tuliyoeleza inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين.
Wama tashaun illa an yasha Allah inna Allaha kana aliman hakima. Wazee wangu na ndugu zangu na nyote mliohudhuria,